Hakika Ruben huyu ni mtangazaji, naamini ni mcheshi kama ambavyo unaona kwenye mitandao ya kijamii kwenye Instagram, TikTok huku jamaa ana trend sana. Jamaa kama ambavyo unamuona vizuri yupo kwenye red carpet. Nataka niambie kuanzia chini hadi juu na udondoshe comment yako, kwa sababu wewe umekuwa ni mtu ambaye huwa anawasema sana watu kwenye mitandao ya kijamii. Hakika mambo vipi?
Fair fair.
Nimeshtuka baada ya kuona hapa BSS na ushakuwaza siku moja uimbe na wewe?
Hapana, kuimba huwa naimba lakini sio kihivyo sana. Yeah, I sing but not that much.
Nishakuonaga video yako moja ulikuwa unaimba gospel zamani. Umeachia wapi?
Ah, sijaacha. Sijaacha, ile ni kazi ya Mungu, huwezi kuivamia tu. Kwa hiyo Bwana akiniita tena naweza nikaendelea kuimba gospel, lakini hajaniita bado.
Ina maana Bwana amekuacha sasa uende afu atakuita baadaye au ni vipi?
Yeye sijajua ameniacha niende, lakini yeye akiniita muda wote mimi niko free. Kwa hiyo siwezi kuvamia, ile ni kazi ya Mungu.
Na maana ulivyoingia kwenye gospel kipindi kile Bwana alikuita.
Aliniita yeye mwenyewe. Na mimi nilikuwa na mishe zangu tu, akaniita yeye mwenyewe.
Alikuitaje sasa?
Ah, si kwa sauti kabisa. Njoo, kuna mchongo tufanye. Nasema haya sawa, unaenda basi, then you do.
Okay.
Yeah.
Anyways, unakaa Iringa lakini sasa hivi Dar es Salaam naona umehamia kabisa, sijui kwa sababu ya biashara. Hii imekaje?
Hamna, hapa da nakaa mara nyingi tu, sio na kama yani tu ndio mishe zangu nyingi, nakuwa hapa pia, nakuwa Iringa, nakuwa Kenya, kote nakaa hafu hafu, lakini I think hapa ndo nimekuja sasa for this time, then I'll come back again.
Hakika niliambiwa una shule Iringa, ni kweli?
Ni kweli, ndio maana nimekwambia Iringa nakaa hafu hafu, kule Iringa nakaa sana kwa ajili ya shule, kazini. Yeah.
Wewe ni mwalimu au una shule? Wewe ndio mmiliki wa shule?
CEO.
Wewe ni CEO wa shule?
Yeah.
Kirefu cha CEO nini?
Chagua, ongeza. Then you add something there like I think it's a problem of your education. You don't know about the meaning of CEO?
Sijui, ndio maana nikakuuliza.
Okay. C certificate and E is the certificate of international organization.
Kwa sababu nimeambiwa ni CEO wa shule yako.
So I think is that the meaning of CEO.
Okay.
Yeah.
Wewe ni CEO wa shule yako, hiyo shule ambayo unamiliki.
Yes, yes.
Okay.
Yeah, of course, like that ka something.
Zari anakusalimia bwana.
Ah, mbona nina namba yake, ana namba yangu, kwa nini hajanipigia? Eh?
Wewe una namba ya Zari?
Ha, tunawasiliana kila muda. Tayari niko na ploti South Africa SA, maeneo ya Pretoria, tuko jirani tu na yeye mwenyewe Zarina.
Hakika mbona unatudanganya ndugu yangu?
Wewe ndo uamini, lakini ningekuwa nimesema nifanye show off, sinatembea na hizo hati kabisa. Lakini sasa hapa tumekuja kwa project ya mtu, huwezi kutembea na hati. Hamwezi kuamini, wabongo ndo mlivyo. Mmezidi, mmezidi.
Hakika anaonyesha kichambo cha Zari kilikugusa sana wewe.
Hamna, nilikuwa nampa ukweli. Mbona hata yeye alinitafuta, tulizungumza. That's for simple. Yeah, not that bad.
Okay, hivi karibuni tumeona video ya Nandy kitrendi akionyesha meza yake ya chakula. Nataka kama umeiona.
Yeah.
Tamani nisikie comment yako kuhusiana na Nandy na meza yake ya chakula na yale ambayo majalo watu wameyazungumzia.
Yale sio majalo, zile ni hotpot za kawaida kabisa za 13,000, ni hotpot zenye mifuniko miekundu, lakini si afadhali watu wamemchangia, amepata vitu. Yeah. Na mimi hotpot kama yale ninayo nyumbani, watu wanikumbuke. Wanikumbuke tena, mimi ninayo yale ya 7,000 7,000. Kwa hiyo Nandela kama nani Faustina ametu, she drop us. She drop us. Zile sio hotpot za kusema anaweza akazitumia mdada wa maana kama yule. Atumia hata vikombe vya udongo, maglasi ya udongo, hotpot za udongo zipo very cheap. Mi niko na hotpot moja ya nani ya chuma nimeinunua 1.5, iko nyumbani huko kwa ajili for emergency, kwa ajili ya wageni, and I love it. Yeah.
Yaani hotpot moja ulinunua 1.5 kumaanisha milioni 1,500,000 kwa ajili ya wageni.
Yeah, ni dola sasa nimeinunua kwa dola, ni dola kama 80,000. Kwa hiyo ni 1.5. Kwa hiyo ni hotpot ya bei kubwa zaidi kupatikana hapa Tanzania. Yeah. Lazima ucheke kwa sababu wewe hujawahi kuiona hapa Tanzania hazipatikani. Sorry for interference.
Kwenye red carpet kama hizi watu tunategemea kuona wakija na couple zao, wake zao, girlfriend wao, boyfriend zao. Wewe mbona hujaja na shemeji?
Mimi niliokuwa na date nao walishakufa muda mrefu. Kwa hiyo nimebaki mwenyewe on the top. Ndo natikisa penzi langu na lienjoy mwenyewe. Yeah, kwa hiyo siwezi kuamua kudate na mtu anufaike na mimi, hapana. Nitajidate mwenyewe. And I'm enjoying. Japokuwa saizi na date na mtu but that not that much.
Nina mtu wangu ananipenda na mimi nampenda, ananichiti na mimi namchiti, ananichukia na mimi namchukia, ananiheshimu na mimi namheshimu, sometime ananidharau na mimi namdharau, but we are going. Na hayo ndio mahusiano ninayoyataka na nitadumu katika hayo.
Tunaona vile ambavyo Diamond ana date na huyu akishazaa naye anamwacha. Unadhani ndio mahusiano sahihi mwanaume anatakiwa vile?
Ya mahusiano ya Nasibu anavyo date na watu wanacheka. Sasa wale pale kwani huwa wana date? Si huwa wanakuwa watu wanananilia, wanatengeneza tu na matukio. Kwa sababu mimi siamini kama kweli huwa wana date. Ni yale ni matukio tu tengenezwa basi, sio kudate kama kudate. Yeah.
Anyways, nikushukuru Hakika Ruben.
Nashukuru. I think I have to go to announce the top 5.
Na wakati hapo top 4 hapo, sasa top 5 tena.
Tumeongeza mmoja, kuna mmoja alikosewa. Yeah, I think so.
Okay, basi nikuache wewe.
Mcheza kama uliangusha miwani unaikamata unaua uongo. Tunaendelea sasa. Anayefuata sasa hivi anatokea katika mji ambao mshindi wa msimu wa 10 ndio ametokea. Anayefuata sasa hivi ni wale ambao wanachapa mablichi blichi sana, kokoto sana, vitu vingi kwa sana, ila akiimba tunapoteza wake zetu kwa sana. Anayefuata huyu anaitwa Elisha Hans. Sentensi moja safi sana ila chafu sana. Sifumbe macho mina. Mambo ya muhimu. Karibu hapa brother. Niambie. Jenerali mkubwa wa jeshi, unaimba utelezi, mambo yogurt yogurt. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Endelea.
Najisikia vizuri tu kuperform mbele ya watu wengi hivi. Ilikuwa ni ndoto yangu kubwa kuperform kwenye watu. Watu ni wengi, nisiseme uongo. Nimefurahi kuperform sehemu yenye watu wengi sana.
Asante. Sasa tuende kwa wale wasulubu wale. Ni yenyewe.
Ndio wenyewe?
Eh, ni yenyewe.
Hatuna fake Star Times. Mshindi wetu ni Alfred Ali.
Kwenye duara la target. Tunakutarget. Hapa tunaonekana vizuri. Hapo fresh. Wewe si ndo boss? Mimi najua nini?
Kushukuru sana mgeni rasmi Mheshimiwa Waziri wa Habari. Pia tunatoa salamu za dhati na shukrani za kipekee kabisa kwa serikali yetu chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya 5 inayoongozwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kwa kutambua mchango wa sekta ya sanaa na sisi kama wadau wa sanaa nchini kuendelea na shughuli zetu bila kikwazo. Mapema vijana wenye vipaji na wasanii wote wa taifa kwa ujumla kuweza kufaidika na shughuli yetu tunayoifanya. Na naomba nitoe shukrani pia kwa wadau ambao mchango wao umetambuliwa na kuweza kufahamika. Shindano mchango umeweza kutambuliwa, ambao wameweza kutusaidia kuwezesha kwamba tunaomba ili tukimaliza mashindano haya, mara nyingi tunakwama, shindano likiisha tunahitaji kuwaendeleza hawa vijana ambao tumewaibua wenye vipaji vikubwa sana. Kwa hiyo Bongo Star Search ikiisha, ikiacha kuonekana kwenye TV, tunakwama, tunaanza nao wapi? Kwa hiyo kama unaweza kutusaidia hapo kuongea na wadau au kuweka msisitizo kwamba hivi vipaji visipotee.
Pia na kama Madam Rita ulivyosema, vijana hawa hata si serikali
La polisi. Naomba ile bahasha ya matokeo. Mkuu umeongelea kuhusiana na ushirikiano na serikali. Mimi nimekuwa nikishirikiana nayo sana, hasa hasa jeshi la polisi. Naam.
Mnacheka nini?